Okay, mambo vipi? Natumaini kabisa uko poa kabisa. Mimi ni Lady Mwansasu wa Top TV Bongo Movie, na unajua kabisa siku ya Jumapili mambo ni moto, mambo ni fire. Unakutana na mimi, nakupa uhondo, nakupa utamu, nakupa ladha zote za Bongo Movie. Na leo tuna mambo matamu kabisa, yale ambayo unahisi umesahau lakini unapenda kuyafahamu. Tuna mtu ambaye amefanya vizuri sana kwenye movie, lakini pia alifanya vizuri sana kwenye comedy za zamani. Nazungumzia Futui. Najua kila mtu nikisema Futui anakodoa macho, anataka ajue ni nani. Katika wale waanzilishi wa Futui walikuwa wengi sana, lakini wengine ni marehemu, lakini wengine wapo. Na leo tutakuwa na mtu ambaye alifanya vizuri, anaitwa Mchele. Huyu Mchele kama unamkumbuka, lakini pia kwa jina lingine watu wanapenda kumuita Mbati Mbati. Wewe unamkumbuka Mbati Mbati alikuwa anaongeeje? Leo tutakuwa naye kwenye interview, hatatuambia sasa hivi yuko wapi, anafanya nini, anaendeleaje, ilikuwaje akatoka kwenye Futui, alikuwa analipwa shilingi ngapi kipindi kile, hadithi nyingi tutazisikia. Je, unajua kwamba Mbati Mbati au Mchele alikuwa anaona aibu kutembea mtaani? Watoto walikuwa wanamfuata kwamba walikuwa hawamzoei, maana superstar wa zamani, mtu ukionekana kwenye kideo unaonekana mtu mkubwa sana, una hela nyingi sana. Utapiga story na mimi na tutakuwa naye, tutazungumza naye. Lakini niseme tu usiache kufuatilia katika tamthilia zake ambazo zipo sasa hivi online, zinafanya vizuri. Tukija kwenye movie inaitwa Nafsi, amefanya na mdogo wake Brother K amefanya vizuri sana Molo. Namuona Brother K na Mchele, mambo ni moto, mambo ni fire. Lakini pia kuna tamthilia ambayo amefanya vizuri inaitwa Shujaa. Iko katika company The Great Films, amefanya vizuri na hiyo inaonyeshwa online. Wewe tu andika The Great Films utaona mambo mazuri kutoka huko Mwanza. Lakini pia tunadhalau, hii ni tamthilia pia ambayo ameifanya, ni anaruka kwa sasa hivi hajapoa. Sema yawezekana wewe tu haujui anapatikana wapi, umtafute wapi, kwa sababu tu ya mitandao yetu ya kijamii. Lakini tutakuwa naye kwenye class kwa atakuwa na mambo mazuri sana. Nikwambie tu endelea kufuatilia Top TV Plus na mimi Lady Mwansasu Bongo Movie. Okay, ahadi yangu kwenu ni kuwaletea vitu vizuri kabisa na mambo mengi ambayo yawezekana ukawa unayasikia lakini huyajui kiundani. So leo niko na baba yangu. Nipo na mtu ambaye alikuwa ananifanya siku zangu ziongezeke kuwa nyingi sana. Alikuwa ananichekesha, ananifurahisha, ananifundisha, lakini leo nipo naye, tutamjua ni nani, anafanya nini na sasa hivi yuko happy. Mambo mengi zaidi kutoka kwake. Huyu ni mtu ambaye amefanya Futui mwanzoni kabisa. Yeye ndo waanzilishi wale, ukisikia Futui unamuona yeye wa kwanza, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wamefanya vizuri sana. Karibu baba.
Asante sana. Nashukuru mtangazaji.
Mimi nafurahi kwanza kukuona, kuonana na wewe, kwa sababu kwanza ni jambo ambalo nilikuwa sijalitegemea, lakini today limefikia wakati.
Nashukuru sana. Mimi pia nimefurahi kufika Top TV. Ni TV ambayo sisi watu wa kanda ya Ziwa tunakuwa tunaiona kwenye ving'amuzi. Najifikiria sasa hii TV Dar es Salaam iko wapi? Nashukuru kupata mwaliko.
Okay. Kabisa.
Asante.
Okay, jina lako kamili. Inawezekana kuna watu wamekusahau kwa sababu ya sasa hivi labda uko mbali, lakini pia yawezekana kuna mwingine anakufahamu ila anatamani alifahamu jina kamili la kwako na jina la sanaa uliokuwa unatumia.
Kiukweli jina langu kamili ambalo nilipewa na wazazi wangu bila kuzingatia demokrasia, yaani nikajikuta tu nimebandikwa jina, naitwa Robi Murimi Samson.
Okay, Robi. Okay.
Lakini nina jina la kutafutia riziki. Naitwa, hili ni jina sasa la kidemokrasia. Naitwa Ngosha Mchele au Mchele Mchele, wengine wananiita Mbate Mbate, watazamaji sasa.
Ndio.
Ndio.
Okay, tupe ladha ya zamani ya Futui. Ladha ulikuwa na
Ladha ya zamani ya Futuhi. Nachukua dakika ngapi? 1, 2.
Mbili, fanya mbili.
Sawa. Wantuku wangu, unajua ni kweli tunapenda kuwafundisha watoto wetu Wao watatisi, lakini kuna mambo mengine ukimfundisha mtoto uangalie. Kwa mfano huyu baba alimwambia mwanangu, ukiona kila kitu lazima uulize, kitu ambacho ukijui uliza. Basi habati mbaya baba amevaa tabulo. Mtoto akaona kitu akauliza baba, hivi ni nini hicho? Baba akafikiria, akaangalia kushoto na kulia, akaona lazima nimjibu kwa sababu nilimwahidi. Akamwambia ni heshima mwanangu. Basi yakaisha. Siku zikaendelea. Siku moja habati mbaya, sijui ni nzuri, si wakaja wa mgeni pale nyumbani. Sasa katika kuzunguka zunguka baba akasahau, mbona wewe hujawapa heshima wageni? Akashangaa katoto kana fua kabutula. Wageni sasa wakashangaa, bibi tena inakuaje? Amefundisha, amepanda mbegu imeota jamani. Mpate yeye mambo makubwa.
Nilikwambia nitakupa ladha nyingi sana. Na hawa ndo wazee wetu walikuwa wanatufanya tunanenepa, tunacheka, tunaongeza siku za kuishi, kwa sababu walikuwa wanafanya vitu vikubwa sana. Walikuwa wanafanya Watanzania tucheke, tuburudike, lakini tufundishike. Mimi nimefurahi sana kwa kweli. Nimefurahi mno. Karibu sana Top TV.
Asante sana, nashukuru sana.
Baba, tofauti ya Futuhi ya mara kwanza na sasa hivi nini kuna utofauti?
Mtangazaji, tofauti ya Futuhi sasa na zamani haipo. Niliwahi kuambiwa na mtangazaji ambaye alikuwa ni msimamizi wa kipindi hicho, kipindi kile, aliwahi kuniambia kwamba hata mkitoka Futuhi itabaki kuwa Futuhi.
Futuhi.
Kwa hiyo lakini na mimi niliwahi kumjibu itakuwa ni Futuhi bila mchele, Futuhi bila kafuku, Futuhi bila babu mkombe, Futuhi bila Itagata. Unaona? Futuhi bila nani Brandina. Kwa hiyo ni kweli. Kwa hiyo hii ndio tofauti yetu sasa, ni kwamba ni Futuhi lakini bila Chiko Chengambili.
Okay, yes. Hao wahusika.
Ni Futuhi bila hao watu, lakini ni Futuhi ile ile, haiko tofauti.
Yes. Okay. Ni Futuhi ile ile. Okay, jina la Futuhi. Nani alolianzisha jina la Futuhi? Nani alipata idea ya kuita Futuhi?
Futuhi lilikuwa ni jina ambalo lilitengenezwa na media yenyewe ambayo tulikuwa tukifanyia kazi wakati ule, kupitia hiyo kampuni yao ya Sahara Communication. Kwa hiyo lakini sikujua kile kikao cha ubunifu, lakini miongoni mwao ni mseme marehemu Juma Ahmed Baragaza, Mungu amrehemu. Nafikiri alikuwa ni mtu kati ya wachambuzi wa hilo jina.
Okay. Okay.
Ndio.
Umetoka kwenye Futuhi ukafanya mambo yako mengine, tunaona uko kwenye movie, tunaona uko kwenye matangazo, tunaona uko kwenye sekta nyingi sana. Kipi ambacho unaona utofauti sasa ulivyokuwa Futuhi na sasa hivi, kuna utofauti gani?
Utofauti ninaouona sasa hivi, nina uhuru.
Okay.
Nina uhuru wa kuweza kufanya mambo mengine mbali na sanaa. Mimi nina taaluma ambayo ni taaluma niliyosomeshwa na wazazi wangu, ikawa ni sehemu yangu ya kutafutia pia riziki, lakini sasa sanaa ikawa imenishika zaidi, nikaelemea upande ule.
Ndio.
Kwa hiyo Futuhi ilinifanya hii taaluma isimame kwa muda mrefu, kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa, naambiwa ukiingia asubuhi saa 1:30 basi utatoka saa 11:30, na ukitoka huwezi fanya chochote wewe, hata kama ni MC huwezi kwenda popote ukafanya chochote. Mikataba ilikuwa imenifunga. Lakini baada ya hapo naweza kufanya kitu. Mfano kwa sasa mimi ninavyoongea ninafanya sanaa, na hata hapa Dar es Salaam niko kwa ajili ya sanaa. Kuna kazi nazifanya hapa kwa sasa. Niko sehemu moja anaita Kongowe, tumeweka kambi, tunazalisha filamu. Lakini pia natakiwa kuwa Bagamoyo na Kipupwe, tunazalisha filamu. Lakini niko pia na kampuni ambayo mimi nafanya kama afisa masoko, inaitwa Waisan.
Okay. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo nashukuru kwamba nafanya kazi vitu vyote kwa wakati mmoja.
Vitu vyote kwa wakati mmoja. Okay. Okay.
Ndio.
Sawa.
Kuna vitu vingi tunavyovisikia kuhusu wasanii haswa wa zamani kwamba wanasema kulikuwa hamna maslahi zamani. Kwa watu wengi waliacha sanaa, watu wengi waliona labda wanaonewa, wakurugenzi wanakula, watu wengi wakaona kwamba sanaa hailipi, hainifikishi yale malengo ninayotaka. Wewe kwako ipoje? Kwa nini labda ulitoka Futuhi?
Kama nilivyotangulia kusema, Futuhi ni kipindi ambacho nilikuwa nakipenda sana, kwa sababu pia nilikuwa na wapenzi wengi ambao wao pia walitupenda sana.
Mm, mm,
Lakini tulikuwa ni wasemaji ambao tuliweza kuwasemea wasioweza kusema wakati ule.
mm, mm.
Kwa hiyo sababu nyingi ambazo zimenifanya kutoka ni kama hizo nilizokueleza kwamba hatukuwa tuna nafasi kutokana na mikataba tuliyokuwa nayo.
Okay.
Lakini unajua pengine umaarufu unapokuzidi sana, unakuwa mtu maarufu sana, alafu pengine pia unaomba basi kupitia ile hali ya umaarufu huwezi kufanya kitu kingine zaidi ya hiyo.
Mm, mm,
Kama nilivyokueleza, mikataba inakubana, hufanyi kitu kingine.
mm. Yes. Mm, mm.
Lakini bado unawaambia mimi kwa hali hii kiasi hiki mnachonipa akiniwezeshi kufanya nini, kuishi ni kidogo, nadhalilika mtaani.
Kidogo. Mm, mm, mm.
Unakuwa unaona kama vile mtu hakujali. Kwa hiyo kuna umuhimu pia
Mm.
wa kuweza kusonga mbele, kwa sababu Mungu ametupa option nyingi nyingi katika maisha ambazo tunaweza kuzifanya na maisha yakaenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo
Futuhi mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi?
kipindi kile kiukweli tulikuwa ni waajiriwa.
Mm.
Niseme wakati ule tulikuwa tukilipwa, isingelikuwa vizuri kutaja, lakini mshahara wangu ulikuwa ni 700,000 kipindi hicho mwaka 2000 na nafikiri kitu kama na 7 na 10 hivi.
Mm. Na 10. Okay. Okay, kwa hiyo mikataba ilikuwa haiwaruhusu na pia pesa ilikuwa ndogo. Kwa pia tunakuja kwenye yale yale wahenga wanayoyasema, bwana, sanaa ya zamani watu wanalalamika pesa ni ndogo, mambo ni mengi hivyo.
Ndogo. Ndio. Ndio.
Okay, kwanza poleni niseme.
Asante.
Unamisi nini katika watu wako wa Futuhi wale ambao ilikuwa kapo yako sasa?
Ninamisi kwa sababu wale watu tulikuwa kama viungo vya mwili.
Mm,
Yaani jicho likiona tayari taarifa inakwenda kwenye ubongo na unainuka, mgongo unakuinua na miguu inasaidia kutembea, kufuata.
mm, kabisa.
Na kwa hiyo tulikuwa hivyo.
Mm,
Kwa hiyo tukipanga kitu chochote tunakifanya kwa usahihi, na tulikuwa tukifika sehemu kwa kweli tunashambulia.
mm, mm. Okay, Brother K sasa hivi ni mtu wa Futuhi. Unamzungumziaje mdogo wako?
Brother K ni mdogo wangu, ni mzawa wa tunda langu mimi niseme, kwa sababu hata yeye pia anasema
Mm, mm,
kwamba aliingia katika sanaa kwa kunifuata mimi, hasa kwa kuja Star TV, akijua akifika atafanya na mimi kazi, kwa kuwa yeye alikuwa akipendezwa na mimi.
okay. Mm,
Nikamwambia hujachelewa. Kwa hiyo tunafanya kazi zingine za nje tukiwa pamoja.
mm, kwa pamoja.
Kwa hiyo ni kijana ambaye nampenda kwa sababu ni mpenda maendeleo, ni mchakalikaji, anajituma.
Mm, okay.
Anafanya vizuri.
Okay.
Ndio.
Okay, tuzungumzie sasa sanaa ya sasa hivi. Wewe unaionaje kwa upande wenu? Maana kuna mabadiliko makubwa sana. Sanaa yenu ya zamani na ya sasa hivi mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Unayaonaje na unayasemeaje?
Sanaa ya sasa hivi ninafurahishwa sasa tuna makampuni ambayo yanakuja na kuwachukua wasanii na kuwafanya watambue kwamba wao ni sehemu ya hiyo kampuni na wanawapa maslahi ambayo yanawawezesha wasidhalilike.
Mm, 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 mm,
Unajua TV ni mchawi. Mtu anapomuona kwenye TV anaamini ana maisha makubwa sana.
mm, mm.
Kwa hiyo akiishi katika hali ya njaa njaa sana huwa anadhalilika.
Anadhalilika. Mm,
Kwa ujumla, anapodhalilika huwa ameidhalilisha na TV yenyewe pia inayofanya naye kazi.
okay.
Watu wa media mara nyingi hawajui hilo, kwamba msanii ambaye wewe umemweka kama sehemu yako anapodhalilika unajidhalilisha wewe na wewe na TV yako na redio zako na nini hivyo.
Mm. Unajilisha na wewe na TV yako. Mm, mm. Okay. Okay. Kwa sasa kuna utofauti yani mkubwa upi kwamba sasa hivi kidogo pesa imekuwa nzuri kidogo.
Kwa sasa tunaona makampuni ambayo yanajitoa kukaa na watu na kuwafanya, siwezi kuyataja yote, yanafanya vizuri, ila Wanaojitoa na kukaa na watu sasa kwamba nyinyi sasa mtafanya hii filamu au tamthilia hadi mwisho, wanawajali kimaisha.
Eh. Mm, mm, mm. Hadi mwisho.
Tunaona ukimtizama mtu ambaye anajaliwa kimaisha kwa macho unamfahamu.
Yes, anajua, ndio maana mimi nasema pesa huwa inaongea kwenye macho ya mtu.
Ehe.
Yes.
Lakini pia ukimtizama mtu ambaye ana njaa utamtambua tu kwenye macho, unaona kwamba huyu japo anajikakamua lakini bado njaa kali.
Hana njaa bado.
Unaona? Kwa hiyo nafurahia hayo, na ambao pia wanaibukia wasiwatumie wasanii kama sehemu tu ya kwenda wao kama daraja kwenda wao wanakokutaka. Wakiona huyu msanii tunaweza kumpa mafanikio, wampe mafanikio.
Kabisa.
Ninayaona bado yapo makampuni ya namna hiyo. Hata hapa Dar es Salaam kuna makampuni ya wauza CD. Mimi nimeona wamenitumikisha pia, lakini wanapokutumikisha mmekubaliana kitu fulani, lakini ikifikia wakati ule wao wanafanya mambo mengine na wala hawana shida na hawapokei simu zako.
Ndio.
Siwezi kuyataja, ila ni makampuni ambayo kiujumla yanajitoa kwa sababu unaponifanyia hivyo mimi, kesho mimi nitawaambia watu nilionao watajenga.
Sio yanajitoa lakini hayako sawa. Wakaribu.
Kwa hiyo utakapoona kwamba sasa unataka kuitumia hii tasnia vizuri, watu wengi watakuwa hawakuelewi, na wakati huo pengine utakuwa na anguko, kwa sababu unapomtendea mtu vibaya ni lazima upate anguko, na wewe lazima ulipwe. Utafurahi kweli leo unavuna, lakini kesho huyu ananung'unika, kesho ni lazima uanguke kibiashara.
Okay. Kabisa. Okay, changamoto ndo mojawapo ni hizo za kazi, haswa kwa wewe, kwa hapo ulipofikia kwenye hayo makampuni.
Ndio.
Changamoto ya Futui kipindi hiko ilikuwa ni nini? Kitu gani ambacho sasa yani kile kilikuwa kinanichosha? Yaani nilikuwa nikifikia huo muda nasema
Au kweli kabisa changamoto niliyokuwa nao kubwa kipindi hicho,
Kipindi hiko sasa cha Futui, Futui yenyewe tunaoisema Futui.
yani na si kwangu bali pia kwa wenzangu, huwezi tembea barabarani kwamba sasa nimeshushwa hapa na gari nitembee kwa mguu niende sehemu fulani. Ndio maana nasema unatangazwa sana, alafu pesa haitoshi ya wewe kuishi, wala huwezi ukaenda kwa mama ntilie, hata kwa dada yako kama ni mama ntilie ukamwambia dada, nina njaa, basi nipatie chakula.
Kula.
Kwa hiyo inabidi uishi kimkanda mkanda, yani kijeshi. Wewe kama huna pesa, huna pesa. Maana kama ni maji unatakiwa unywe katika hoteli kubwa nyota 3, basi ndio mtu akuone. Lakini muda wote wewe utembee kwenye gari. Sasa mimi nilikuwa natembea kwa gari ya kampuni, ikisha nishusha natembea kwenda nyumbani kwangu, ni mtaani lakini sizoeleki.
Kila watu.
Watoto nyuma ni wengi mpaka nitakapoingia ndani. Na sitoki ndani, sina namna ya kutoka ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu.
Pole sana.
Ni kweli.
Kwa sababu unajua ustaa wa zamani tofauti na sasa hivi, kwa sababu sasa hivi watu wanawazoea wasanii wamekuwa ni nje nje, lakini zamani msanii kama ulikuwa tulikuwa tunakimbilia, yani ukimuona unakimbia ili umuone vizuri.
Asante.
Pole sana kwa hizo changamoto.
Asante sana.
Pole sana.
Ndio.
Sasa hivi kuna sanaa ya tamthilia, lakini pia tuko kwenye vichekesho sana.
Ndio. Ndio.
Hivi vichekesho, mtu tu kwenye mitandao ya kijamii kalopoka hiki tayari kashakuwa mchekeshaji. Unalizungumzaje haswa kwa hawa watoto ambao wameingia kwenye sanaa ya comedy lakini hawaifanyi comedy kuwa kama comedy, imekuwa comedy ya matusi, comedy ya kudhalilishana. Utakuta tu mtu amechukua simu yake kaingia hivi, yani unajua vitu vile vya comedy lakini ambavyo si maadili ya comedy.
Wanakwambia we fanya kila unachofanya, fainali ni utu uzima. Kuna wakati unajua nasikitika mimi. Kuna kitu unakiona unafikiria huyu ana uzazi atazaa, na anamjua mwanaye atakuja kuwa nani. Hiki alichokifanya anajua kama kitaishi, na kama kitaishi mwanaye akiwa na nafasi, mfano ni waziri,
Ataweza
anaona hiki alichowahi kukifanya mama yake atastahimili, au baba yake atastahimili. Unaona, hata waimbaji wa mziki kuna miziki wanaifanya ambayo unafikiria hivi kesho huyu anajijua kama atakuwa ni baba, na kama ni baba katika viuno vyake amebeba watoto wa aina gani, wenye nafasi gani kwenye nchi hii? Je, atastahimili? Hawa watoto watamchukulia kama baba yao alikuwa ni wa aina gani? Haijalishi wewe sasa hivi unashabikiwa na watu wangapi, lakini kuna wakati tunatakiwa tujitambue kupitia hizi TV za online, sijui nini nini, mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii. Yes.
Tujitambue.
Naona yani imekuwa ni shida kwamba kila mtu yani anafanya anachotaka na kuwa random, hasa kwenye upande wa comedy. Yani imekuwa comedy sasa, nyinyi waanzilishi mumekuwa yani mko nyuma, wanasema nyinyi labda wa zamani.
Na mimi ni heri waniite wa zamani, lakini sifanyi chochote katika mitandao ya kijamii. Sifanyi chochote.
Na sasa hivi tunaona watoto wa kiume japo ni nzuri kuvaa uhusika, lakini wanakuwa wanawake. Ni nzuri kuvaa uhusika, tukatae, lakini sasa mtu inakuwa too much.
Ndio.
Mpaka bungeni aliliongelea hili swala.
Na hii pia mimi niseme kwamba kiukweli wakati ule tulikuwa tukiifanya na sisi, lakini tunakoelekea tunasikia hizi kelele zinapigwa mashuleni, watoto wetu wanalawitiwa.
Mm, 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 mm,
Maana yake hii ni biashara sasa inakuja. Kwa hiyo tafasiri yako wewe itakuwa ni mbaya tu siku zote.
mm. Kabisa. Mm, mm, mm,
Heshima ambayo unastahili kuipewa pengine isiwepo.
mm, mm,
Siwezi sema neno, lakini kwa hivi ninavyosema nadhani ni mtu mwenyewe atajisikia, ajihoji yeye.
mm. Wenye akili wanasikia. Yes. Mm, mm.
Yeye ni nani kwa sasa?
Okay.
Fanya sanaa tu. Sanaa ziko kwa njia nyingi ambayo itaweza kukubeba tu kwa namna yoyote ile. Si lazima uvae magauni, mawigi, sio lazima.
Mm, mm. Kuna mtu anatamani afanye nawe kazi. Ongea namba yako ya simu ili mtu akucheke afanye na wewe kazi.
Kiukweli namba yangu ya simu ni 0685 77 93 74, 0685 77 93 74. Hiyo ni namba yangu ya simu, iko WhatsApp.
Okay. Na watu nakupata wapi? Kwa hapa Dar es Salaam?
Kwa sasa niko Dar es Salaam, lakini wakati mwingine nakuwa niko mkoani Mwanza ama Arusha.
Kwa siku nyingine unakaaga mkoani. Ehe, ehe.
Ukinihitaji nafika kwa wakati kabisa.
Kabisa kabisa. Tamthilia gani ya mwisho unatamani uifanye? Sasa hivi kuna tamthilia nyingi, wanaangalia nao. Naenda kama bwana baba huyu hapa yupo jamani.
Nyingi, lakini nitaje
Ah, itaje moja au mbili. Kuna Huba, kuna Pazia.
kuna hiyo hiyo Huba, Pazia, hizo tamthilia napenda nizifanye, lakini kuna nyingine ya mzee wetu inaitwa nini, Jua Kali.
Ehe, ehe, eh. Mm, sawa.
Napenda wanakwenda vizuri, niseme
Eh,
wana uhalisia.
okay. Mm.
Wana uhalisia.
Basi sawa, mimi niseme tu sina la ziada. Nilikuwa na baba yangu, huyu ni baba, babu, jamani, nina majina mengi ya kumuita kwa sababu ni mtu ambaye amefanya pia nikae kwenye hichi kiti. Muda ambao yeye ni anafanya haya mambo, mimi nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa na wish nije kumuona live, nilikuwa na wish nije kufanya naye kitu ambacho hiki leo nimefanya. At least mimi ndoto yangu kwa upande wangu imekamilika kabisa. Mimi niseme tunaendelea na Grass, bado Top TV interview inaendelea kwa mzee wetu, kwa baba yangu Mchele. Kwenye Grass itakuwaje? Atafanya mambo gani? So usitoke kwenye Top TV Plus kwa sababu Grass iko mbele yako.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawasawa ya meno ya wakubwa na ipo sawasawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye. Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Mzungumziaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan? Mama Samia Suluhu Hassan ni mama yetu. Kama tunavyojua, nyumba bila mama yaweza isiwe nyumba. Na wanasema, kuna msemo unasema mama kaupiga mwingi. Mama anajitahidi, kafanya kadri ya uwezo kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Anafanya vizuri mama yetu. Lakini pia mama amegundua kwamba tuna vijana wengi sana wamesoma, lakini hao vijana kwa sasa hawana ajira. Kakumbuka pia sekta binafsi, kama mama anatoa mikopo, mimi namshauri tu mama sasa ajaribu kuiona hiyo mikopo anayoitoa hasa kwa makundi ya vijana na akina mama, kweli inawafikia walengwa? Hilo tu ninamuomba mama ajaribu kuliangalia. Katukumbuka kwenye tasnia ya sanaa, lakini sijui mimi niseme pengine labda ni mikoa. Basi pia ajaribu kuangalia watu ambao wako nje na Dar es Salaam, huko mikoani, wanafaidika kweli na hii mikopo anayoitoa? Naweza nikasema kwa upande wa tasnia ya filamu, mama aione kama chanzo pengine kingine cha kuingiza mapato serikalini. Kuna nchi zinaishi kupitia sanaa na wanaingiza mapato makubwa. Kwa hiyo awakumbuke hawa vijana ambao wako kwenye tasnia, wawekewe misingi bora ambayo inaweza kuinua tasnia na ikafanya vizuri. Kipindi cha nyuma tulikuwa na kampuni moja inafanya filamu hapa Tanzania, ilikuwa ya Wamarekani na mimi nimeshiriki katika hiyo kampuni. Ilikuwa ikifanya filamu inaitwa Siri ya Mtungi, ilikuwa inaitwa MFDI. Kampuni ile ilikuwa ni ya Wamarekani, lakini ilikuwa chini ya Wizara ya Afya. Sasa ni wakati mama anapoleta wawekezaji pia atuletee wawekezaji katika sanaa. Tendo lake la kufanya Royal Tour niliona kama linafungua sanaa. Hapo hapo namuomba mama akandamizie, atusaidie sasa makampuni makubwa ya filamu yawekeze Tanzania, yatutoe katika upande mmoja wa filamu, maana tunaweza, yaajiri vijana wetu wafanye vizuri. Makampuni yapo ndiyo ya wazawa, lakini mengi yana ukandamizaji tu. Kwa mimi namuomba mama pia atukumbuke upande huo. Tunaelekea wakati wa uchaguzi, nikikiomba Chama cha Mapinduzi pamoja na Mama Samia watambue kwamba msanii awe wa mziki, awe wa filamu, msanii awe wa chochote kile, sanaa ni sanaa, sarakasi na mambo mengine, hawa huwa tunatumika kuwaweka wanasiasa madarakani. Sisi ndio tunaokusanya watu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo wanapaswa kutukumbuka sana kwa wingi wetu, wajue kwamba sisi ni sekta ambayo inahitaji ajira inayotambulika kiserikali. Vyombo walivyotuwekea kusimamia wasanii pia waviimarishe, vifanye kazi zake kwa kutenda haki. Mimi niseme hilo na mama, lakini pia hapa igiza kama zamani, dakika 3. Kwa kweli mimi wakati nakwenda uchumba kwa kina Nyanjige, nilimkuta Nyanjige ana magwambala mpaka nikawa nasema Lakini kabibi kangu kakaniambia, bebe usimwache Nyanjige kwa sababu ya magwambala. Mbona ya magwambala ni mambo ya kawaida. Tunaangalia wife material, na huyu Nyanjige ana wife material. Magwambala yataondolewa na Kilesi product mwanangu. Oh Nyanjige. Nikasema kweli bibi. Akaniambia nakupa wiki moja, ngoja nafate Kilesi product. Unajua Nyanjige mpaka sasa hivi kwa kweli amekuwa black beauty. Ni mwanamke ambaye nampenda sana kwa kweli.
Okay, umeona mambo ni mazuri, mambo ni moto, bado mchele mchele yuko kwenye mambo yake fantastic.
So amefanya kila kitu vile wewe ulivyokuwa unatamani afanye. Yeye ameongea na jamii yake, ameongea na sanaa ya sasa hivi, pia ameongea na rais, lakini pia kubwa zaidi amefanya sanaa yake ambayo imemfanya hawe hapa. Mimi tu niseme sina la ziada. Ulikuwa na mimi Lady Mwansasu kwenye kipindi cha Bongo Movie. Tuna mambo mengi, nikwambie tu usiache kuangalia Bongo Movie kwa sababu ipo kwa ajili yako. Lakini Top Plus TV ina mambo mazuri. Kikitoka kipindi hiki basi vinakuja vipindi vizuri ambavyo Top TV Plus imekuandalia. Mimi niseme kwa heri.